Uwepo wa damu changa kwenye kiwanda cha muziki imekuwa ni kitu poa sana na ni ishara ya kwamba muziki wetu unazidi kukua kwa sababu kila siku tunaongeza vipaji vipya. Na tumeona kuna baadhi ya watu wakitoa listi za wasanii wachanga wa kuangaliwa zaidi pengine kwa mwaka husika. Kuna wakati vile vile Sky aliweza kuwa na posti baadhi ya wasanii kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ni wasanii wachanga, na akasema kwamba kuna haja pengine mashabiki kuwaangalia wasanii hao, kuwapa jicho la tatu, baada ya muda fulani wanaweza kuwa pakubwa zaidi. Sasa kwa upande wa Romy Jons, yeye pia bwana, kwenye pitapita zake kuna msanii amemuona, ni msanii mdogo, na akasema aweze kushare na watu kwamba huyu dogo kuna kitu anacho ambacho amekifanya ni kushare kipande kifupi cha ngoma ya msanii huyo ambaye anaitwa Big Jonah, na ngoma yake inaitwa Tena, akimpa kolabo Dayo. Baada ya Romy kuposti kipande hicho kifupi cha video ya ngoma ya msanii huyo, kwenye caption Romy ameandika, katika pitapita zangu nimekutana na hii talent, akamtagi hapa Big Jonah Gram. Tumchukulie serious, kuna kitu nakiona kikubwa endapo akipata support ya kutosha. Kwa hiyo Romy kwenye pitapita yake, unafahamu ni mdau wa muziki, ni DJ, amepata kuona kipaji cha huyu kijana ambaye anaitwa Big Jonah, akaona basi ashare na watu kwamba kuna haja pengine ya kumpa jicho ama kumpa sikio huyu msanii, na nikasema basi pia nipitie kuweza kuona kazi yake ambayo ameifanya inaitwa Tena, akimpa kolabo Dayo. Kiukweli nimependa kile ambacho amekifanya msanii huyu, nikasema basi pia nikuletee habari hii, na unaweza kupata muda kwenda kuitazama ngoma yake inaitwa Tena, kampa kolabo Dayo, monge moja la ngoma na ni talent kwelikweli. Kwa hiki ambacho Romy ameandika hapa hakuna ubishi. Kijana yuko na uwezo, na ndio maana nimekuletea habari hii pia. Ukipata muda nenda kaisikilize kazi ya Big Jonah akiwa na Dayo inaitwa Tena, alafu njoo uniambie kazi umeionaje, kipaji cha kijana unakionaje? Maoni yako ni muhimu sana na kubwa kabisa. Endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.